Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukujuza. Katika baadhi ya jamii humu nchini, ujane huchukuliwa kuwa mkosi na wajane huwa wanalaumiwa kwa kifo cha waume zao. Zaidi ya hayo, wajane hujipata katika milima miwili wasijue la kufanya ili kuendeleza maisha yao. Katika makala ya Mwanamke Ngangari leo hii, mwanahabari wetu Raquel Muigai anaangazia jinsi Jane Wanjiku alivyojitwika jukumu la kuwasaidia wajane kuendeleza maisha yao hata baada ya kuwapoteza waume wao.
Mwanamke anapopoteza mume, jina analopata moja kwa moja ni ujane, hali ambayo ina changamoto chungu nzima, kuu zaidi likiwa suala la kuubeba mzigo wa mahitaji yote ya familia. Kutokana na matukio ya namna hii, ukarimu ulimjia Jane Wanjiku akatafuta mbinu ya kuwafaa kina mama hawa kwa dhiki. Na kwa kundi hili la wajane katika kaunti ya Nyeri, ni nyimbo za furaha ambazo zinaelezea shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa Jane Wanjiku ambaye amejitwika jukumu la kuwanufaisha maishani wajane nchini.
Not all the widows are needy. Some of them are rich. They inherited riches from their husbands. But the ones that have benefited, we have built now 32 houses. We have built 45 chicken coops. We have 50 water tanks that we have given. And we also built, we have built greenhouses for them. But as we go, every area is different and every village is different.
Inasemekana kuwa matukio maishani huwa funzo maalum kwa kila mtu, kwani ni hapo utaelewa fika ugumu au urahisi wa jambo. Maisha yake Jane yakiwa ndio kichocheo kikuu kwa huduma hii kwa wajane aliyoianzisha mwaka 2011.
I grew up going to good schools. My dad was a businessman. But when I was in high school, Form 6, my dad died. And it's like everything that we had died with him, the businesses. And mom started struggling. It's like we were up there, then you go down to nothing.
Licha ya kuwa mchungaji kule Marekani, kila mwaka Jane hurejea nchini Juni na Disemba, lengo kuu likiwa kutangamana na wajane katika maeneo tofauti nchini, akichukua nafasi hiyo kufahamu maendeleo ya wale walionufaika na wale wanaohitaji msaada.
Now we are in 4 counties. We are in Nyeri, we are in Kirinyaga, we are also in Murang'a, and we are also in Nakuru. Our project is really expanding, even doing more than we ever thought, because people are buying to that vision.
Tulipopatana naye, Jane alikuwa akimpa Esther Nyambura funguo za jumba lake jipya, hili likiwa ni afueni kwa Esther ambaye alibaki upweke baada ya mumewe kufariki mwaka huu.
Nilikuwa nikikaa maisha mbaya, kukosa chakula, kukosa mahali ya kukaa, lakini kutoka hapo maisha yangu itabadilika mzuri juu naona Mungu.
Kwa sasa ni huduma ambayo Jane anaifanya kwa moyo wenye unyenyekevu, fedha za kuendeleza huduma hiyo zikitoka kwa wahisani kote duniani. Matumaini yake yakiwa ni kuwa wajane nchini watapata nafasi ya kujiendeleza maishani licha ya changamoto zinazowakumba. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.